La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad. Kina mama tusiondoke, tunatakiwa tukae kwa ajili ya kisomo. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad. Wa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Taratibu, unaweza ukamgonga shehe. Hapo umefika mwisho. Hapo umefika mwisho.
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Kwa ajili ya kumswalia mpendwa wenu, tunaomba wote tuwe kimya. Sasa wameshamaliza kumswalia. Wasanii wote tunaomba mbaki. Wasanii wote tukitoka kuzika tunaomba mbaki, kuanzia kina dada na sisi wanaume wote mmeomba tukitoka msikitini makaburini turudi hapa. Waigizaji wote pamoja na watu wote tunaomba msiondoke wakati sisi tunaondoka wanaume kwenda kumstiri ndugu yetu. Basi inshallah waigizaji wanawake.
Huyu ni mfanyabiashara Issa Tambuu akiwa anafika pia msibani kwa marehemu Carina Issa Tambuu. Huyu ni marehemu mfanyabiashara Issa Tambuu, mfanyabiashara Issa Tambuu. Huyu ni mfanyabiashara Issa Tambuu Uchebe.
Na pole kwa msiba.
Asante sana.
Na jinsi ambavyo umefika inaonekana ni jinsi gani ambavyo wewe kama wewe ulikuwa ukimfahamu marehemu kwa namna moja au nyingine, kwa kuwa alikuwa ni msanii, labda ulikuwa unafahamiana naye vipi, unaweza kutuambia?
Kila mtu alikuwa anamfahamu Hawa. Kwanza ni msanii wa siku nyingi, lakini ni miongoni mwa watu ambao wamepata maradhi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kufanya mimi nifike kwenye msiba. Kwanza na huzuni kwa sababu ni moja ya mtu ambaye amepata maradhi ya muda mrefu sana. Kwa hiyo nimekuja kama Mtanzania, lakini kama shabiki yake pia.
Isa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao kwenye mitandao ya kijamii unaonekana sana, na inawezekana ukawa ushakutana na clip au unaweza kukutana na full interview ya dada huyu alipokuwa akiomba msaada kwa ajili ya kuipambania afya yake. Hebu tupitishe kwenye hadithi moja ambayo ushakutana nayo kati ya vipindi ambavyo ashawahi kuvifanya huyu dada akiomba msaada kwenye mitandao.
Vingi nimeona, lakini vyote vilikuwa vya huzuni na majonzi. Kwa sababu ukiona mtu anajitokeza kwenye mitandao ya kijamii anaomba msaada kwa ajili ya matibabu ni huzuni kwanza. Sio tu kukosa fedha, pia unaweza kuwa una fedha lakini pia kuumwa pia ni huzuni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikitika kila nikiona video yake akiomba msaada.
Na watu walikuwa wakiamini kwamba kwa kuwa amepata nafasi ya kuomba na akapata nafasi ya kwenda nchini India, labda kwa kuwa India wako vizuri kwenye masuala mazima ya afya, yani kwa maana ya madaktari wazuri na hospitali kubwa nzuri, atarudi akiwa imara. Wewe hisia zako zilikuwaje?
Hata mimi nilifurahi sana, ningependa kuona akirudi imara. Lakini sasa unajua kifo Mwenyezi Mungu ndo amepanga. Kul nafsi dhalikatul maut, kila mtu mauti yatamfika. Unaelewa, inakuwa tu ni sababu na muda ukifika. Kwa hiyo kifo kipo kwa kila mtu. Kinachobakia ni sisi kumwombea tu dua, Mwenyezi Mungu ampokee, amsamehe yale ambayo aliyofanya kwa kujua na kutokujua, na alijalie kaburi lake liwe katika viwanja vya peponi.
Watu
Moja. Sawa, karibu
Kuna mahali na nani, kwa hiyo kuna mahali kwa tutaongea, takutafuta baada ya masikukuu.
Yako itakuwa kuri watu. Nadhani dereva wangu aliona
Uparuku.
Si bila mkono namba ile.
Nimekuja na benzi.
Enzi ya kuja pale. Hapo tukutambua nani?
Ndio kazi ndugu yangu, ungesoma.
Moja. Sawa, karibu
Kuna mahali na nani, kwa hiyo kuna mahali kwa tutaongea, takutafuta baada ya masikukuu.
Yako itakuwa kuri watu. Nadhani dereva wangu aliona
Uparuku.
Si bila mkono namba ile.
Nimekuja na benzi.
Enzi ya kuja pale. Hapo tukutambua nani?
Ndio kazi ndugu yangu, ungesoma.